Kwanza nimeambiwa wanaume wa Masasi wamelima korosho kwa ajili yangu, nisameheni waume za watu. Japokuwa wanaume wa Masasi sio vivuruge. Yo, it's your girl Nandy aka the African Princess, one and only girl in TZ. Unaangalia Masasi TV online.
Online. Tumeona tukufuate tupate kufahamu kuhusu hii kazi yako ya bajaji unayoifanya. Umeanza muda gani na ulishawishiwa na mtu ama uliamua mwenyewe kufanya, na kitu gani ambacho kilikupelekea kuamua kufanya biashara hii?
Mi kazi nimeanzia Liwale, ila yani katika harakati tu za kutafuta maisha nikaamua nije hapa, na hapa Kibaya niseme nikajikuta niko peke yangu. Changamoto zipo, hamna kazi ambayo inaweza kakosa changamoto. Yani changamoto muda mwingine unaweza kukutana na wateja wakorofi, hivyo hivyo tu, yani inabidi tu kuwavumilia kutokana na kusema tu hii kama kazi yangu. Ila changamoto haziwezi kukosa.
Na una muda gani tangu umeanza biashara hii ya bajaji?
Na mwaka mmoja kama na miezi 8.
Mwaka mmoja na miezi 8. Upo kwenye hii biashara ya bajaji. Na wanakuchukuliaje hapa kijiweni hawa wenzako hawa wanaume wanaofanya hii biashara, wanakuchukuliaje wewe ulivyokuja kuanza na hadi sasa hivi wanakuchukuliaje?
Mi binafsi naweza nikasema kawaida. Yaani sijajua kwa sababu wao ndo wananichukulia mimi. Kwa hiyo yani mimi naona tu yani basi yani kawaida.
Na umeshakuwa na washikaji hapa, si ndio? Una washikaji wengi, mnacheka hivyo.
Ndio wengi tu.
Kwa hiyo hii kazi ya bajaji ndio inakusaidia kusomesha watoto, inakusaidia kulipa kodi, pango la nyumba, ama unakaa kwenye nyumba yako mwenyewe binafsi au ya wazazi?
Hamna, mimi nimepanga.
Kwa hiyo hii biashara ndio inakusaidia wewe kulipa kodi, kila kitu.
Kila kitu. Yaani nasomesha na nimepanga na naendesha tu maisha kwa kupitia hii biashara.
Na una kuna jambo moja naliona hapa kwa wafanyabiashara wenzako wa bajaji, kuna ile hali ya kugombania abiria anavyokuja, unamwambia dada twende huku, twende huku, na wewe unafanyaga hivyo?
Lazima ufanye. Sasa usipofanya hivyo abiria unampata wapi?
Kwa hiyo hujawahi kukwazana na mfanyabiashara mwenzako yoyote kwa kugombania abiria?
Yaani hiyo unajua inatokea, ila inafikia hatua yani mnaona mnavyokuja kupishana sana.
Ndio.
Mi binafsi nashukaga. Naenda kwa sababu siku zote na pia riziki hailazimishwi.
Ndio.
Kwa hiyo naamini yeye akipata na mimi nitapata tu.
Sawa. Ulikuwa unashauri vipi kwa wadada wengine ambao wako nyumbani hawajishughulishi na biashara zozote, na yani wanakaa afu ukienda kumuuliza anakuambia hamna kazi ya kufanya? Wewe ulikuwa unawashauri vipi?
Yaani mimi kitu ambacho nawashauri tuseme wa mama, wa dada kujituma, yani sijui niseme kuacha uoga na kuacha ile dhana ya kusema kitu hiki labda anaweza kufanya mwanaume peke yake. Hapana. Yaani na ile mtu kwenye maisha ukisema najaribu naye maisha anakujaribu. Lakini ukisema kwamba mimi hiki naweza kufanya, unafanya.
Kweli.
Sisi tunafurahi sana, lakini pia tuna nafasi kubwa ya kujifundisha vitu vingi na kujipa imani na kuona kabisa kwamba kuna vitu vingi vinawezekana pia watoto wa kike wanaweza kuvifanya.
Ndiyo.
Pamoja tumekutana na changamoto nyingi sana za kazi, kwa sababu inavyotokea mtu anakuja kitofauti na nyinyi na huku hatukuwa na mazoea hayo. Kwa kifupi tumejifunza kitu kupitia kwake, lakini tunafarijika sana. Changamoto zipo, wakati mwingine tunakuwa tunabishana, tunakwazana na mwanamke, kitu ambacho hakikuwa vizuri zaidi kukifanya, lakini kwa sababu ni mambo ya kazi vinatokeaga vitu kama hivyo.
Okay. Na pia kwenye kugombania abiria naonaga mara nyingi hapa abiria anavyokuja unaenda unamuita, unamchukulia begi yake, unakuja kumweka kwako. Yeye anapokuwa anafanya hivyo nyinyi mnamchukuliaje na yeye anawachukulia vipi nyinyi?
Hiyo yote ni moja ya kazi, kwa sababu mnapofanya kazi mabishano hayakosekani. Kwa hiyo wakati mwingine tunakuwa tunazozana, tunang'ang'ania abiria kama ilivyo, ni kwa sababu tu ni namna moja ama nyingine ya kutafuta tu riziki.
Na mwisho wa siku?
Mwisho wa siku mtu mmoja anakuwa abiria anampata, anakuwa wa kwake, biashara inaendelea, tunaishia kusameana basi.